Zipo ajali zilizotokea na zimepoteza baadhi ya ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu wa karibu. Walihitajika kwenye familia, taifa liliwahitaji, lakini leo hatunao. Wameacha simanzi kwenye familia zao, wameacha yatima.
Ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Kagera akitoa maelekezo na tahadhari kwa madereva na wananchi kwa ujumla juu ya mambo mbalimbali ya kufuata wakiwa barabarani, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu.
Mimi kwa jina naitwa Winston Kabantega, ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wetu wa Kagera. Wananchi wenzangu wana Kagera na watumia vyombo vya moto barabarani, tunakoelekea tunaelekea kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tunaamini wananchi katika mapumziko yao katika sikukuu hizi, baadhi yao hupenda kuelekea majumbani na wengine japokuwa watabaki kwenye maeneo yao, na baadhi yao husafiri na vyombo vyao. Na katika shamra shamra hizo za sikukuu, basi baadhi ya wazazi hupenda pengine na familia yao na watoto wao kupenda kutembea maeneo mbalimbali. Kwanza kwa upande wa madereva ambao ndio kipindi ambacho wanasafiri na magari yao, au wale madereva wanaendesha magari ya abiria kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kipindi muhimu sana cha kuhakikisha kana kwamba wanazingatia sheria na kanuni zote za usalama barabarani. Kwa wale wengine ambao wanasafiri usiku, hawana budi kuchukua tahadhari zote kipindi hicho. Barabara zetu, inawezekana baadhi ya madereva ambao wanaendesha magari ya abiria wasio na uzoefu wa baadhi ya maeneo wanakopita. Wako madereva ambao wanachukua magari yao kuelekea majumbani, lakini hawana uzoefu wa kusafiri umbali mrefu kiasi hicho. Pengine inaweza ikatokea uchovu na pengine kutoelewa mazingira ya barabara wanakopita. Itakuwa ni jambo jema wanapotaka kusafiri na magari yao na familia zao, basi iwe ni jambo zuri kusafiri wakati wa mchana, na kama ni umbali ambao unaweza kwenda zaidi ya kilomita 700 hivi, basi ni vyema safari wakazipanga mapema na pengine wakawa na kugawa safari hiyo, ikimaanisha katikati wawe na mapumziko ambayo yatapelekea pengine siku ya pili yake waendelee na safari kuliko kuendesha kwa muda mrefu na pengine kuchangia uchovu na kusababisha ajali. Nisikose kutoa mkono wa tanzia kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliopotelewa na ndugu zao kutokana na ajali za barabarani. Tunajua ndani ya mkoa wetu wa Kagera zipo ajali zilizotokea na zimepoteza baadhi ya ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu wa karibu. Walihitajika kwenye familia, taifa liliwahitaji, lakini leo hatunao. Wameacha simanzi kwenye familia zao, wameacha yatima, wameacha wajane, wameacha wagane, wameacha wategemezi wao. Nipende kuwapa pole na kuwapa nguvu katika kipindi hiki. Wako ambao bado wako hospitali, wengine wako ndani ya majumba, lakini wengine wamepotelewa baadhi ya viungo vyao vya mwili na kupoteza uwezo wao kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Niwape pole na kuwapeni nguvu. Tunaamini swala hili tuko pamoja kupingana nalo na kupambana nalo. Tunaamini kabisa kabisa kila mmoja akitimiza wajibu wake, ajali hizi zitapungua, hakuzimaliza kabisa. Niwapongeze jeshi letu la polisi, kuanzia kwa kamanda wetu wa polisi wa mkoa, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa wetu wa Kagera, ma-OCD wote ndani ya wilaya zetu za Kagera, ma-DTOs wote ndani ya wilaya zetu za mkoa wa Kagera, askari wa kikosi cha usalama barabarani ambao muda mwingi wamekuwa barabarani kuhakikisha tunabaki salama na madereva wanazingatia sheria. Itabaki kuwa historia ajali za barabarani. Hatutaki ajali, timiza wajibu wako.
Swala la usalama barabarani ni la kila mmoja wetu. Nikutakie kila la heri, Krismasi njema na mwaka mpya.